Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every
Bro, ulikuwa umefunga?
Rada buda.
Yes, nilikuwa nimerudisha.
Eh, kuna shida?
Rada ni gani? Rada.
What's wrong?
Who is this?
David Kimani.
Ni nani hao?
David Muigai Kimani.
What is happening?
Amefanya nini?
Bro, rada ni gani?
Hapana wewe, we.
Ni nini sasa?
Elvis.
Hiyo mambo mimi.
By the niulize Mbizi.
Hmm?
Mbona unakaa kama uko njaa? Hujakula?
Niko jam kubwa zidishi man. Natulia tu hivi.
Mhm.
Mm.
By the nikuulize mister. Niko na maswali mingi najiuliza, zingine hata nakosa majibu.
Kama gani mkubwa?
Kwa sababu nilikuwa naangalia mambo fulani, najiuliza hii kazi yote tunafanyanga kazi ya Mungu, kwa nini malipo inakuanga baya hivyo?
Mimi.
Hata Yesu alipigiwa na niye mtoto wa Mungu.
Kwa sababu ile kitu inafanya niulize hivyo, nilikuwa napitia video fulani hapo YouTube, nikaona venye watu wanatutakia mabaya, unaona? Watu fulani hapo, watu kadhaa.
Kwa YouTube.
Unapata mtu mpaka anakutakia mambo mabaya, unaona?
Kuna wengine hata
Inafika to a point whereby mpaka mtu anafika anaanza kusema my dad sio my dad.
ni mzae wako.
My dad, imagine. Mpaka unajua nilienda kwa kioo nikaanza kujiangalia hivi, ama nikaangalia my dad nikaona dad ni mweupe na mimi nikaona mimi ni mweusi.
Kerede. Tigana nakio. Ah.
Nikaanza kujiuliza ama ndio maana watu wanasema this is not my dad.
Ulianza confirm. Uko pia uko na mchezo.
Unajua kuna vitu zingine za unajua kuna vitu zingine kuargue ni ngumu ati mtu fulani ni kama mimi sasa nianze kusema huyu David.
Uko na mchezo.
Okay, ni vile unakaa chini unaanza kujiuliza maswali. Unajiuliza kwa nini watu wawivu sometimes wanakuanga hivyo. Mtu anafika to an extent. Sijui kama mmeona hiyo.
Mm.
Wewe unaona wanasema mpaka my dad is not my dad.
Lakini kitu nimekuja kuona mkubwa ni ati wewe unaanga marafiki. Unajua kuna siku ulikuwa unasema unapendwa. Wewe tulia.
Hakuna, unapendwa na nani?
Mimi nimeona.
Okay, mimi najifunzanga hivi by the way. You know we are men, eh? Na lazima tunaongea mambo ingine. Na hii ni mambo hata sifai kuwa nikiongea na nyinyi.
Ni kweli.
Usaisoma hii mambo ya story of Jesus. Ukaona venye alikuwa mocked.
Ni kweli.
Na alikuwa na preach
The good news, the gospel.
the good news, the
Gospel.
Yeah.
gospel. By the way, kuna pahali Jesus alienda kujustify kitu anafanya ni ya ukweli ama si ya ukweli.
Hapana.
Alikuwa anatenda.
Hakuna mahali alisimama ati kusema hii na hii na hii.
Yesu kitu alikuwa anafanya, alikuwa anatenda
Alikuwa
He was speaking by action.
action.
Yeye alikuwa
by oh, action.
Si ndio maana uliona alichukua maji akaichange kwa mzinga.
anafanya na action one.
Aliwaonyesha mimi naweza fanya hivi. Unaona? Hakuongea.
So kujustify yeye alikuwa anajustify na action.
Juu unaona angeongea, unajua kuongea haina action. Lakini the moment alitake action, watu walijionea wenye
Because nilikuwa naangalia naona venye watu, okay, some of the people, na pia utanieleza ni kwa nini umesema sina marafiki. Unajua sijaelewa.
Ai wewe
Na vile mimi naonaga kama nakuanga na marafiki wengi man.
mimi nimeshangaa.
mbaya.
Lakini bro, niko na marafiki kwa sababu nikikaa hivi chini naangalianga familia zenye kama saa hii wewe unajua. Wewe unajua.
Mama Viki by the way alikuwa hapa. Sijui kama ulimwambia Mama Viki yule mguu.
Alinicall, nilimsota. Sasa niko na watu 6 wanarani ka biashara ka small juu yangu. Si unaona kale nilibaia ule wa Keno nikamwekea mayai.
Mm.
Au ni marafiki.
Mkubwa ndo alisema aje zile banners zile za SD Foundation.
Okay, tuna plan. I will plan that.
Zinafaa zikuwe hapo juu mtu akipita mwenye anakupiga akipita hapo akiona SD Foundation.
Hapana, kwa saa hii tusiweke show off. Unaona? Kwa sasa hivi unajua,
Tunafaa tuongee na action.
Si sure.
unaona?
Kubwa nimesema aje.
Hiyo ni action mkubwa.
Unaona Yesu alichange water into wine.
Hiyo ni action.
Alifanya action.
Unajua hata huyu Madam Sara pia amepelekewa katroli kake kama yai.
Yeah.
Alipelekwa leo.
Hello.
Hapana. Like ni last week.
Hiyo video tutachukua.
Hapana. Hizo vitu si za kuweka sahi.
Tunaongea na action saa hii. Juu sasa tutafanya nini?
Yeah, so ndio nilikuwa najaribu kuwaambia.
Umejaribu kuelezea watu na maneno.
Okay, mimi nimekaa hivi nikashangazwa na watu.
Wanataka ufanye DNA na mzae.
Yani imagine my real dad.
Yaani unataka kukaa na ati uongo.
Yani mpaka unajua my mama aliona hiyo video mpaka akanipigia akaniuliza, mpaka naona wanasema wewe sio wangu, wewe huyu si baba yako. Yani unashindwa kwani watu ati ni baba wangu wa kuact.
Watu ubonga, sinafai na
Yani watu wamekaa hivi wanafikiria tu everything is acting venye wamezoea kuona Nigerian movies. Eh?
Lakini justifying.
Lakini sisi we are here to help the people.
Not justifying.
Unaona? Kama saa hii in fact ni vile nani amekataa kunitumia location.
Yani
Mr. Paul, nimempigia simu haingii. Nafaa niende nimuokoe. Kutoka jana alituma video zenye alituma nika forward kwako. Nimejaribu kumpigia simu.
niliziedit.
Sasa na shida tutamtoa wapi?
Labda atatupigia masaa yake.
Tumeshida tukizunguka na nani Freddy tukimtafuta amekosekana. Lakini na hope maybe atafungulia. Unajua pia ako kwa kichaka.
God is the plug.
Huyo ni strong man na
Unaona?
God is the plug.
Mungu ako na yeye.
But hii kitu by the way, hii kitu karibu iniingize kwa depression. Najiuliza, yani okay, of all the things unakuja kusema babangu si babangu. Si hao watu watakuja kusema hata jina yangu si David.
So atakuja hata ukana waseme wewe hata si mtu.
Eh? Watakuja kusema kama saa hii unapata mpaka mambo ya familia, my brother.
Unaitwa Ian.
Nimeona huyu jamaa anajiita Exposinga. Mtu ni mwanaume mzima. Mtu ambaye amelewa na familia yake. Ameona mama yake, sijui kama amelewa na wote wawili. But I think mtu kama huyo unaweza pata ni from a single mama ama watu wenye maybe sielewi, lakini sitaki kusema. Mambo ya familia, personal life ya mtu.
Ama shosho yake.
Bro, wewe najua Mungu atakubariki na familia.
Amen.
Wewe najua umelewa na your dad na maybe your mom pahali. Si wamekuwa wakikosana?
Watu kwa sana, si ni kawaida.
Mimi kukosana kwangu na bibi yangu, jamaa mzee mzima. Okay.
Wewe jamaa anakuwa na familia niulize tu na si kwa ubaya.
Mimi sitaki kujua, lakini unashangaa, unajua huwezi ongea mambo ya personal life ya mtu. Unaona? Mtu anakuja kuweka mambo ya marital issues.
Familia wazi.
Mimi najua hata mafansi wetu wengi hata walitoka kwa ndoa zao juu ya violence. Mimi yani watu wanavumilia mambo mingi sana.
Kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Hata mimi siwezi vumilia.
Unaona?
Ati tunakaa tu hivi unanirushia kiroho unaenda mtaa.
Sasa unajua wacha nikwambie, si ati ni mtu hupenda drama.
We
Sometimes inakujanga bila wewe kujua.
kujua.
So unapata huyu mtu, okay, kama ni mtu ambaye basi ni wa kusaidia na kutaka familia zisettle. Wakati alitumiwa hiyo video ama wakati alitumiwa hizo audio, si angenipigia simu aniambie kumeenda hivi na hivi, si tukae chini tuongee.
Shida hata ni unaona?
Mtu anaweka akuje kukuaibisha baadaye, na ni mambo ya family issues.
Shida ni hii ngozi. Unaona hii ngozi yenye tuliumbwa nayo na hii mwili ya binadamu.
Mimi nimekaa chini nikaanza kujiuliza kama tungepewa roho ya watu kama hao, my brother,
Hiyo ni mbaya.
Ama sisi wote tukue hivyo.
tungekuwa wapi? Kenya ingekuwa wapi?
Sisi wote tukiweza kuwa hivyo tunauana.
Nikisikia hivyo kesho naweka Premiere 10:30
Buda.
Because
nikisikia
Tunaweza
unajua si vitu zote za kurekod. I know that, you know that, eh? Si vitu zote za kurekod. But hii kitu tunaongea hapa ni mimi nimeona jana nikilala.
Aliweka nini juu sijaona? Mambo za familia.
Mpaka nilikuwa naenda kuguza bibi yangu nikamwambia my wife, ile tattoo iko. Unajua lazima umaki bibi yako ndio anajua unampenda pia.
Ni kweli.
Unaona?
mark territory.
Unajua mambo hiyo ni mambo ya marital issues, eh?
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
And person.
Na mambo ya personal. Kama sasa nikiimagine, tuseme bibi yangu nampenda sana na nyie hata mnajua hivyo.
Sure.
Ni kweli? Maybe akienda kulilia ule mtu alikuwa anamulilia amsaidie. Huyo mtu ndiye huyo amekuja kumwanika. Eh? Badala
Huyo ni mtu mwenye si mwaminifu.
Kuna viwango pretenders are worse than murderers.
Unaona kitu kama hiyo.
na sasa mtu kama huyo, hebu niambie sasa tukikuwa watu kama hao.
Unafaa unaangalia.
Unakuja unapewa shida ya mtu, unaenda kumwanika.
Kesho.
Huyo si mtu mwaminifu in short.
Unaona?
Ndio maana
Sasa Kenya tukiipeleka hapo, my brother, the coming generation si ndio watasaidiwa na akina nani? Unanielewa?
Kama mambo ya personal issues inafika inaletwa online,
Ni mbaya.
ndio mtu aone ukianguka, ndio aone ukichukiwa. Hawa wazazi, mimi nakwambia hata siku moja nitaleta hii issue.
Tuseme Mungu amrehemu.
And I think maybe Mungu akinibariki, nitaanza kuleta pia wale wa wanaitangwa aje, the counselors. Unaona?
Inaweza
Wanakuja ndio wanaeleza watu how things are. Usikie venye wazazi wengi hapa wanatuona, wanatuonanga. Sijui kama wewe unapitianga hata comment, my brother.
Wanapitia mengi.
kubwa, si lete hiyo.
Hey.
Unajua hiyo inaweza.
Unapata huyo mtu alitoka kwa boma yake kwa sababu ya violence.
Hey.
Ni ukweli?
Now you tried, you fixed it.
Unapata huyo mtu alitoka kwake juu ya vita. Mtu anajaribiki kutafuta peace. Kwenye unaenda kutafuta peace ndiko unaanikwa. Unaona? So I think some people need to have a good heart.
Mkubwa, nikuulize swali.
Unaona? Watu wache kukua na roho ya mnyama. Unauliza, mimi niko hapa studio my brother, unauliza, nauliza utakufa lini? Ama nauliza huyu jamaa wangu atakuja kunililia lini nikamwanike?
Too bad.
Ukuja uniambie bro, nimepata kadem, nimekaoa, manze tunapelekana hivi hivi, kakona miba yangu. Si nitakuja nikukalishe chini nikwambie brother, hii ni wakati wa craving. Craving inaweza kuwa inamsumbua, so mpe time.
Alikuitisha mapera una
Unaona? Si ni kweli? Lakini sasa unapata unakuja unalilia mtu, nakuja kukuanika. Wengine they even trying kuharibu ndio tuonekane sisi ni watu wabaya.
mkubwa.
Kama sasa hii mambo ya Bravo, kuna mtu halali. Unajua beta tuongee ukweli.
Hata wewe mwenyewe.
Mimi nimechange maisha ya Bravo. Bro, umeona venye tumeng'ang'ana.
I am a witness. Mimi ni witness, mimi mwenyewe.
Umeona venye tumeng'ang'ana. Bravo bro alikuwa kitu wabaya, hata hakuwa anaeleweka. Sikuwahi jua Bravo anaweza omba.
Ni kweli.
Bravo ameomba, watu wamechange, wamekuwa na imani.
Tulikuwa tunaona picha ya Bravo tunaanza kutetemeka.
Watu wamekuwa na imani through the life of Bravo. Unaona? Mimi nimekuwa sijakuwa nikirecord, nimekuwa nikirecord everything.
Kuna maisha ya msee imechange.
Eh? But wakati
Acha nifunge mlango hapa mkubwa.
unanielewa? So unapata this life, eh? Sijui kama unanishika.
Nakuelewa mimi, nakuelewa.
Unapata this life kuna watu wameketi mimi unajua nilikuwa naangalia by the way nashindwa, mimi nimekuwa hapa nikifanya kazi. Mimi kama ni hiyo tuseme, unajua inaweza kuwa maybe mtu alikuwa ananipea loan na mimi sikuwa najua. Mimi nakujanga nasema, naambia mafans wangu kama nisaifanya ati nikakuja nikaambia mtu nini, mafans, mtu fulani tunahitaji kumuokoa. Unaona? Through dhabihu. Dhabihu inatolewa na watu wanatoa dhabihu.
Mkubwa, hata ni wao wanakuanga wanakuambia.
Unaona?
Mimi sina pitianga comment napata watu.
Mimi hata unapataga
Hata wanashinda kukupigia simu.
Mimi hata sijaiona hivyo.
Ingieni live, ingieni live.
mimi kama sasa kuna message fulani pia nilikuwa naona, na ndio maana mimi nasemanga sometimes anyway ni kazi ya Mungu inakuanga hivyo.
Unapigiwa simu unaulizwa kwa nini uko.
Bro, unajua mimi before nielewe how God speak, eh? Nilikuwa nabishana na huyu mtu sana, hata nilikuwa nikufukuze by the way, ni Mungu.
Kwa umenichibia kaburi.
Mimi nilikuwa nimesema hii mambo ya mitume mimi studio yangu sitaki. Unaona? Mafans walikuwa guy bro, hata walikuwa wameunsubscribe wakisema wewe kasia hii unakataa kusikia sauti ya Mungu.
Kweli. Ni kweli.
Bro, do you remember that? Si nilikuja na panga hapa.
Ni kweli, ulikuja na panga.
But the moment walinifanya nielewe, saa hii unasikia wakisema nilileta mitume fake. The same fans.
Niliambiwa tunaendaga Tanzania usiku.
Unaona? Anyway, me am wondering mpaka nashindwa, mpaka nakaa hivi najiuliza maswali mingi. Naanza kujiuliza, ai, kwani kuna kuanga aje? Mimi si mara moja nimeingia live hivi unapata watu wananiuliza kuja live daily tunataka kusaidia. They need to help. Na mimi nakataa. Because yuko hapa kwa sababu ya ile pesa ya mafans.
Yeah. Kumbe si nikunywe maji hapa nikunywe kwanza.
Unaona? Si.
Mkubwa, nikuulize wewe unajiuliza kwa nini wewe unakuanga na subscribers wengi na watu ambao sitataja majina, lakini watu wa hiyo namna wako na subscribers kidogo. Ni sababu Mungu anajua akiwapatia hiyo audience dunia itaharibika.
Mimi na sasa unajua bro, wacha nikwambie, mimi sijaipigia simu mtu nikamwambia nipe pesa.
Yes sir.
Mimi nasemanga guys support. Support kama ni Bravo, kama sahi ako kwa kichaka. Obviously lazima niambie watu wangu. Niwaambie huyu mtu hata kama ako kwa kichaka anahitaji majacket.
Kweli.
Mimi nakuja nalia hapa. Kama ni mama ako na shida ya mtoto, nakuja nimeseme, hey guys, let's support huyu mama. Kama ni msichana tumepata ameterroriziwa. Kwani okay, hiyo ndio conning. Juu naona kuenda pale nikipatana na maneno nakuja naambia mafans, wacha nitusaidie huyu mtu kwa sababu ako na shida. Hakuna mtu mimi anaweza tuma message hivi aseme nishaimwambia tuma pesa fulani nitumie.
In fact ni yeye unapatanga amekwambia, "Senior, wacha nikuwekee hii uende ulipie wale watoto shule." Sasa niko na watoto sita shule.
Kweli.
Sasa niko na watu about me, my project, unajua project yangu ni nini? Ni venye nitajipata na hii SD Foundation imeenda sana na imesaidia watu wengi. Niko na watu sita bro, sikudanganyi. Nimewekea biashara through funds. Fan amekutumia ka kitu, mimi nikikuja niwasaidie nione mumeshiba. Mpizi, unakumbuka Mpizi hakuwa na nyumba akikuja hapa. Sasa hii Mpizi ni mtu analala vizuri. Champe alikuwa hivyo, wewe pia najua uko sawa sasa hii.
Tafaa oe.
Awe Mr. Kwa sahi.
Unaona? Unanielewa? Nani? Sijui kama unanishika. We, Mpisi, tulia, tulia.
Nini shida?
Jua huwezi kufungua hivyo ovyo ovyo.
Kwenda kuchungulia hapo.
You don't know who is that. Jua lazima ukifungua unajua ni nani.
Saa hii wanakuja.
Naweza kuwa ni mtu ambaye. But anyway, my brother, I was saying,
Mkubwa na aka ka CCTV ka nje tutengenezeshe.
ebu.
Kanafaa
Si waligonga bro.
Walipaka mafuta hapo wakagonga.
Si hata ilitengenezwa alafu ikagongwa.
inafaa ichenjiwe hiyo.
We, kwani huku umefungwa?
Wewe. Mbona afungue?
Bro, huku ulikuwa umefunga?
Rada buda.
Yes, nilikuwa nimerudisha.
Eh, kuna shida?
Rada ni gani? Rada.
What's wrong?
Who is this?
David Muigai Kimani.
David nani?
Ni nani hao?
David Muigai Kimani.
Yeah.
What is happening?
Amefanya nini?
Bro, rada ni gani?
Yeah.
Hapana wewe, we.
Ni nini sasa?
Nini umekuja na fujo?
Unawezaje kuja kwa mtu na una behave hivi?
Umekuja tuna fujo, umeanza kupiga watu. Kwani rada ni gani?
What is happening?
David Muigai Kimani nani?
David nani?
Mimi sijaelewa.
David Muigai Kimani.
Si mtu vizuri.
We ni nani?
Kwanza jibu vile tunakuuliza David
Wewe ni nani?
Why?
Wewe ni nani wewe mwenyewe?
Kimani ni nani?
Wewe ni nani?
We ni nani?
David Kimani ni nani?
We have right for expression, man.
Si pia tunauliza wewe ni
Yes, we need to know who you are.
I am Inspector Mwangi.
nani?
Kwani huko umefunga?
Wewe nikawa unaongea sana wewe.
Nimerudisha.
Hebu
Nauliza tu wewe ni nani?
Inspector Mwangi,
kaa chini bana.
Yes.
how?
Unaongea sana bana.
Yes.
Si
David Kimani nani?
We are searching for David Kimani.
nauliza tu wewe ni nani?
Are you David Kimani?
Inspector Mwangi from where?
David Kimani nani?
Afande. Afande, huyu anaongea sana. Heka hivi.
Wewe kaa chini, kaa chini, kaa chini. David Kimani nani?
Ai, kani kama
What is happening?
David Kimani ni nani? Unajua tunajua ni nani.
Unajua maneno ingine
Tunataka nyinyi tuambie.
Anafanya hivi huku.
Kimani ni nani?
Sasa unajua ni nani?
Basi niambie ni nani?
nauliza aje? Okay.
Utakati chini.
Hakuna shida, unajua lazima tujuane kwanza.
Kati kama wewe. Tunajuana aje?
sisi hatuna shida.
We don't know, hatuwajui na mnakuja aje hapa.
Mnataka kujua, si hatujakuja kujua.
We have to know you first.
Tumekuja kutafuta David Kimani. Kimani ni nani?
We have to know you first, man.
Kimani ni nani?
Sasa niulize,
Mimi hata sijajua wewe ni nani.
We. David Kimani nani? Unaona kama
Unajifanya hutaki kusema David Kimani nani, si ndio?
Mimi makarao aje?
David Kimani nani?
Si wapi kadi yako ya
David, wewe.
unawezaje kuja hapa kwa studio
Wewe.
hata
Mwangi anaongea sana.
na unasema
kadi yako iko wapi?
Afande.
Si utuonyeshe hata ID.
Usimtuonyeshe hadi ID. Tunasikia mkitana constable, constable.
Tuonyeshe ID. Si tuonyeshe ID.
Hatujui hamna uniform, tutajuaje nyinyi ni constable?
Sasa
hey,
Unaongea sana?
Kuna
Unataka nini? Wewe pia unaona ni kama ni huyu.
ofisa, kuna shida?
Mama kaa chini wewe ndio unyamaze.
Usiwatese tafadhali, usiwatese.
sasa shida ni gani walai?
Kuna shida?
Haya.
I'm David, I'm David.
David David. Simama, simama, simama. Simame.
Unajua lazima kwanza
No, he is not like.
Simama, simama.
tuelewane.
Wewe usiongee.
Hatutaki kujua.
Usimeketi chini.
Lakini niulize, kuna shida?
Usiongee. Usiulize maswali. Wewe.
Are you David Muigai Kimani?
Yes, I'm the one.
Kuja, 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 kuja.
Just a minute.
David Muigai, songa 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 songa.
Unajua
Tumesikizana usiongee.
Songa songa songa.
hapana, ngoja. Sasa unajua ofisa,
Kuja karibu, kuja.
Songa hapa.
So,
Songa hapa.
kwani kuna shida gani?
wewe kaa chini. Keti huko.
Where's the problem?
David,
Kaa huko.
Where's the problem, sir?
Jaribu kutoka hapo wewe.
you are under arrest for impersonation, money laundering,
Why?
And conning.
and conning the people of the Republic of Kenya.
Kwani ni huu?
Afande, weka hiyo pingu. Whatever you say can be used against you in the court.
Ya unaruka.
Eh?
Wewe.
Kwani nimefanya nini?
Unataka pia wewe kufungwa kunini pia eh?
Wewe unataka aje?
Nimemsikia.
Kuja, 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 toka, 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 toka.
Amefanya nini?
Toka toka afande.
Tusibishane.
Eh?
Hai.
Nje nje nje.
Tusibishane.
Toka nje.
Hiyo nyingine utaongea kotini.
Yaani umefika sasa.
Hiyo nyingine utaongea toka, toka,
Ndio.
Toka toka nje.
toka, toka. Wewe toka.
Ngoja.
Mkubwa, mkubwa, mnaenda police station gani?
Toa yeye nje.
Twende, twende,
Najua sijajua.
Anaenda police station gani?
twende bana. Nini wewe?
Mnaenda police station.
Twende, twende wewe.
Tuambie hata mnaenda wapi?
Twende bana.
Toka. Toka.
Tycoon. Chukua nini? Chukua. Tuende na kamera.
Najua sijajua ni nini nimefanya ofisa.
Tuchukue kamera bana.
Nini?
Kwani
Tuchukue simu, tuchukue simu.
Umeambiwa makosa yako.
nimeibia nani?
Tuwafuate.
Utaenda
Tuwafuate man.
Simwache nivae viatu tafadhali.
Tuwafuate.
vaa viatu, vaa viatu, vaa viatu.
Tycoon acha kubaki huko.
Nipe viatu, nipe viatu bro.
Vaa viatu na wewe vaa haraka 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 haraka.
Chani mpe viatu.
Hapo chini, hapo chini tunakuja. Na
Kwani nimeibia nani?
Mkubwa nini?
wewe usiongee na sisi.
Chukua chukua.
Utaongea
Kuna mtu nimeibia kweli?
Hizi.
wewe utaenda na nini?
Swali nyingi utaenda kuulizia police station.
Kuna mtu nimeibia mimi.
Sawa?
Tunaweza mfuata sisi tu.
Wewe twende twende twende.
Twende na yeye.
Wewe tuongee na wewe twende.
Tycoon.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where